Kariuki, KTN.
Kwingineko, mtazamaji, kamati ya muda ya bunge la kaunti ya Kericho inayochunguza madai ya ubadhirifu wa shilingi milioni 80 kupitia malipo ya uongo kwa wanakandarasi na wasambazaji wasiokuwepo imeanza kazi yake rasmi. Mwenyekiti wa kamati hiyo Vincent Korir alithibitisha kujitolea kwa bunge hilo kufanya uchunguzi wa kina na usioegemea upande wowote kuhusu madai ambayo yametikisa imani ya wananchi kwa serikali ya kaunti. Naibu Spika Cheruiyot Bett alitoa onyo kali kwa maafisa wakuu wa kaunti na wamiliki wa kampuni wanaohusishwa na madai ya ulaghai, akisema kuwa watakaopatikana na hatia watawajibishwa kikamilifu. Kiongozi wa wengi Philip Rono alithibitisha kuwa kamati hiyo ya muda yenye wanachama 9 inatarajiwa kuwasilisha ripoti yake ndani ya siku 21.
Several committees. One of them is the Committee on Agriculture to look into the issues of the NAF CDP. We have another committee on water and environment that is looking into the issues of the donor fund, that is FLLoCA. We have another committee on implementation that is looking into the implementation status of the strategic intervention projects. So there is no cause of alarm. Within the next maybe around 10 days now, on 6th, we'll be in a position to table and get the truth from the reports that will be tabled by the committees.
We have actually been able to interrogate all the 10 county departments. We have been able to interrogate and also have reports from the controller of budget and also the Contractors Association, who are service providers within our county. And I know our report is going to be comprehensive. We are going to be factual, and also we are going to capture every information.
Pesa za kaunti zimetumika katika njia ambayo haifai, na wahakikishia raia wa Kericho kwamba kila mtu atawajibika. Iwapo ni waziri amekula pesa za kaunti, lazima atawajibika. Iwapo ni gavana amekula pesa za kaunti, nataka niwahakikishie kwamba atawajibika pia. Naomba tu waheshimiwa wa County Assembly ya Kericho wakati mwingine msimame na wale ambao waliwapigia kura.